Kwanza niwashukuru wanahabari kwa kuja nasi na kuwa pamoja na sisi, lakini leo tumekuja kulitembelea eneo ambalo lipo katika jimbo letu. Eneo ambalo lilikuwa lina mwekezaji lakini ameliacha, na hali ndo kama mlivyokuwa mmeiona, hali ya kusikitisha. Lakini wananchi kama wananchi wa jimbo wamelililia, wamepiga mbio kuona ile eneo lipatikane liwe katika mamlaka yetu. Na sisi kwa vile tumeingia katika madaraka, hatua yetu ya mwanzo tumekuja kuangalia, lakini hatua ya pili tutafuatilia tuone ili eneo linabaki katika miliki ya jimbo, na sisi tuone tunaweza kuwasaidia vijana ambao takriban zaidi ya 2000 na ambao wanaweza kupata ajira kama tunaweza kuinvest katika hili jambo, na inawezekana. Wenyewe mmejionea kuna mabwawa mengi sana, lakini kuna eneo la kilimo ndani yake. Kwa hiyo katika ile moja ya rais wetu Dr. Hussein Mwinyi aliyozungumza uchumi wa buluu, basi tunaweza tukaupata hapa, kuinvest, kufuga samaki katika maeneo haya, na tayari watu wapo, mafunzo vijana wetu tutawapa, na tutakuwa tuko tayari kutoa msaada wote wa kuanzia at least kuona jambo hili linafanikiwa na vijana katika jimbo la Mwanakwerekwe wanaenda kupata ajira na kuondoa kujiweza kujihudumia katika huduma zao ndogo ndogo. Lakini la pili, pia tutaweza kuisaidia serikali hususan katika sehemu ya vitoweo na jambo jingine. Serikali ina mpango wa kununua meli za kisasa kwenda katika bahari kuu, lakini sisi tuna uwezo wa kufuga hapa pia tukaisaidia serikali katika sekta hii ya utalii, kuona na wao wanakuja kufaidika na vijana wetu wanafaidika, kuliko kuachwa eneo likawa kama hivi pori, eneo halina mshughulikiaji. Lakini sisi sasa tumedhamiria na tutafata taratibu zote za kisheria kuona eneo hili linabaki katika miliki yetu, na sisi tunasaidia vijana wa jimbo letu waweze kujikwamua kiuchumi. Hatua ya mwanzo baada ya kuondoka hapa, tutakwenda kufata taratibu, tutakwenda kufuatilia maeneo husika ili tuone eneo hili tunaliweza kukaa nalo na eneo hili kumilikishwa au kurejeshwa katika mikono ya wananchi. Kwa hiyo likiwa katika mikono ya wananchi litakuwa katika mikono salama, litakuwa katika mikono ya kuhudumiwa, lakini litakuwa eneo safi na eneo litakuwa shamba darasa ambalo tunaweza tukawafunza wenzetu wowote watakaokuwa wanakuja ili kuja kujifunza. Sisi tunataka twende tukaweke mfano, jimbo la Mwanakwerekwe liwe mfano katika kuleta maendeleo, hususan kwa vijana ambao hawana ajira na wanahitaji ajira.
Kwa jina naitwa Bi Maulidi Ali, ni balozi, ni mjumbe wa eneo hili la Mwanakwerekwe na mkuu wa usafi wa zoni hii ya Kwerekwe F. Kwa kweli leo tumefarijika sana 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 sana, na haya ni kama amri anayosema mheshimiwa wetu Mwinyi, yajayo ni neema tupu. Kwa hiyo leo neema tupu imetujia hapa Kwerekwe, zoni ya Kwerekwe Makaburini. Kwa kweli tulikuwa tutasema kama uchafu, lakini leo mheshimiwa mbunge, mheshimiwa mwakilishi katupa faraja sana, na vijana wako pamoja, wamefurahika sana kuzindua hili eneo, kusema la ukweli. Na alafu wenyewe mmejionea kuna kazi nyingi za vijana, na hakika vijana watapata ajira kama maelfu, hawatokaa tena vigengeni, na hakika na imani ya vijana watapata ajira, watajiendeleza wenyewe humu, kama tutafuga, kama tutalima mboga mboga, kama vijana, yani yajayo ni neema tupu. Vijana tunaomba na mbunge na mwakilishi tuwe pamoja, isiwe leo tumelianza tu hili likafikia leo, no, na diwani tuendeleze jamani, vijana wetu wanaharibika na rasilimali ndo hii tunayo. Kwa hiyo tupite, yajayo yanafurahisha, vijana nao wajitekeleze, wajitokeze kuungana na mheshimiwa mbunge na sheha na diwani, tufanye hii kazi. Sina mengi.
Twa Kombo Othman Kombo, Mwanakwerekwe. Lakini pili niseme kwamba nina furaha, furaha ambayo ni ile kitu inaitwa miradi tija. Kila kitu ni fursa. Tunachokiamini kwamba serikali hii ina watu under 40, watu wa miaka Chini ya 40, na wengi walipewa nafasi ya kufanya kazi, mawaziri na watu wengine. Kwa hiyo kwa viongozi wangu wa Mwanakwerekwe, la kwanza niseme tu mbunge, mwakilishi na watu wa chini wanaofuatia, fursa ipo. Kama ni fursa hii tusichukulie kama ni changamoto. Tumekuja tukachagua uchafu tukaangalia, lakini sasa tumeona kama kuna fursa. Tunahitaji miradi tija. Kama kuna uwezekano wa kuwa vijana 1000 kuajiriwa hapa, inabidi fasta fasta waheshimiwa wafanye majukumu ndani ya mwezi mmoja, vijana 1000 waingie katika eneo. La pili, swala la kwamba eneo hili lina mwekezaji, sawa, lakini haiwezi kuwa sawa kama wewe unawekeza watu hawapati faida unachokiwekeza. Tunahitaji mwekezaji ambaye atawekeza, watu watapata fursa ya kufanya kile ambacho chahitajika kwenye eneo. Kama eneo lina mwekezaji, kuna vijana wangapi hawana kazi? Kuna vijana zaidi ya 10,000 Mwanakwerekwe hii. Mimi nitakuletea hesabu mheshimiwa. 10,000. Kama 10,000 hawana kazi, 1,000 wanawezekana kukaa hapa kufanya kazi. Wapewe nafasi watu wa kufanya kazi. Kwa hiyo eneo haina haja la kukaa kwenye mikono ya mwekezaji feki, mwekezaji bomu, mwekezaji aliyokuwa hana future na watu. Kwa sababu kama mtu aekeza, na maana haekezi kwa ajili ya watu wetu, aekeza kwa ajili yake binafsi. Na sisi tuna hamu ya kuwekeza kwa ajili ya watu. Watu hawana kazi. Kwa hiyo swala kwamba lina mwekezaji eneo, nafikiria kwetu halitakuwa ni swala sahihi, isipokuwa ni kufanyiwa taratibu, kufanywa maelekezo, kufuata sheria, eneo liingie kwenye mikono ya watu wa Mwanakwerekwe na viongozi wao, liekezwe miradi tija.
Viongozi wa jimbo na tukishirikiana na wananchi kwa ujumla, tumekuwa tukihangaika hapa na pale kwa ajili ya kutafuta vyanzo ambavyo vinaweza vikawatija mapato katika jimbo letu, lakini kwa upande mwingine vile vile vinaweza vikatoa fursa ya ajira kwa vijana wetu. Lakini leo hii kwa bahati tumekuja kwa ajili ya kuweka mradi wa taa za mitaani, lakini wakati tunaingia huku wananchi wanatuambia kuna kero ya msitu mkubwa katika ile eneo ambao unapelekea wadudu kuingia katika majumba yao. Ndipo tulipoligundua hili eneo kwamba ni fursa kubwa na ni pana. Kwa maelezo ya haraka haraka tumeelezwa kwamba lina mwekezaji. Lina mwekezaji alikuwa mzungu ambaye amefariki, lakini alikuwa under lease. Lakini kwa ujumla wananchi kwa kushirikiana na viongozi wao wa jimbo, tunaiomba wizara husika ambayo ni Wizara ya Biashara na Viwanda kwamba hata kama kuna mwekezaji huyo, basi kuna nafasi eneo kubwa ambalo mwekezaji kwa muda mrefu hili hakuweza kulitumia ipasavyo. Limekuwa ni chaka kubwa, limekuwa ni chaka la maficho ya wahalifu, lakini vile vile wadudu mbalimbali. Kwa hiyo sisi atupatie hili eneo tu ambalo tunaweza tukalima kwa ajili ya ufugaji, kwa ajili ya kilimo. Tayari tunaweza kufuga samaki, kuna kilimo cha samaki humu, cha kuku, lakini kuna kilimo cha mboga mboga pia. Lakini hili eneo vile vile kuna spice za miti mbalimbali. Kwa tunaweza tukaligeuza eneo hili likawa kama ni kivutio cha utalii, watu kuja kupumzika, watu kuja kufanya study visit ya wanafunzi kwa ajili ya mabwawa ya samaki haya makubwa makubwa, ambayo kwa haraka haraka eneo hili linaweza likaajiri vijana wetu kama 1000. Pindipo wizara husika itatupatia hili eneo na itatusaidia katika mradi husika, kwa sababu Wizara ya Vijana wana miradi mingi ambayo wanaweza wakaja hapa kutusaidia kama kwenye ufugaji wa samaki na kuendeleza ile dhana nzima ya uchumi wa bluu. Kwa hiyo kwa ujumla kabisa tunaiomba mamlaka husika, hususan wizara inayohusika na hili eneo, kufanya taratibu zozote zifaazo, lakini tuweze kulipata hili eneo, litatusaidia sana kama sehemu ya jimbo la Mwanakwerekwe kwa sehemu ya ajira vijana wetu.